Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kabla ya kuanza mchakato wa kubadilisha kebuli ya Dyson 01, ni muhimu kufanya utafiti wa awali. Hakikisha unajua gharama za kebuli mpya na huduma zinazopatikana katika eneo lako. Unaweza kupata kebuli hii kwenye maduka ya vifaa vya umeme au mtandaoni. Bei ya kebuli ya Dyson 01 inategemea muuzaji, lakini kwa kawaida inapatikana kati ya shilingi 4,000 hadi 8,000 kwa soko la Afrika Mashariki. Hatua ya kwanza ni kuhakikisha unakuwa na vifaa vyote muhimu kabla ya kuanza. Utahitaji kebuli mpya ya Dyson 01, screwdriver ya nyota na panga au chombo kingine cha kupasua. Kumbuka, kabla ya kuungana na umeme, ni bora kuzima kifaa chako na kukata umeme ili kuepuka ajali yoyote. Baada ya kuwa na vifaa vyote, unaweza kuanza mchakato wa kubadilisha kebuli. Kwanza, futa screws za nyuma za Dyson 01 kwa kutumia screwdriver ya nyota. Hakikisha unahifadhi screws hizi mahali salama ili usizipoteze. Baada ya kufuta screws, panda nyuma ya kifaa kwa uangalifu ili uweze kufikia kebuli ya zamani. Katika hatua hii, angalia jinsi kebuli ilivyounganishwa ili uweze kuunganisha kebuli mpya kwa urahisi baadaye. Futa kebuli ya zamani kwa kuikata kwenye sehemu ya kiunganishi. Hakikisha unachukua muda wa kutosha katika hatua hii ili usiharibu sehemu nyingine za kifaa. Mara tu unapoondoa kebuli ya zamani, chukua kebuli mpya na uanze kuunganisha. Unganisha nyaya za kebuli mpya kwa kutumia kiunganishi sawa na vile ilivyokuwa kwa kebuli ya zamani. Hakikisha unatumia nguvu ya kutosha ili kuhakikisha muunganiko ni thabiti. Baada ya kuunganisha kebuli mpya, sasa ni wakati wa kurejea nyuma ya kifaa. Panda nyuma ya kifaa na uweke screws ulizozitoa awali. Hakikisha umefunga screws zote kwa nguvu ili kuzuia sehemu hiyo kutetereka. Baada ya kufunga screws zote, unaweza sasa kuunganishia umeme kifaa chako na kujaribu. Angalia ikiwa kebuli mpya imefanya kazi kama inavyotarajiwa. Ikiwa inaonekana kuwa na tatizo, rudia hatua za kuunganisha ili kuhakikisha kila kitu kiko sawa. Kumbuka, ikiwa hujisikii vizuri kufanya ukarabati huu mwenyewe, unaweza kuwasiliana na huduma za kitaalamu za ukarabati. Huduma nyingi za ukarabati zinatoa uchunguzi wa bure na huduma ya kuchukua nyumbani. Hii inaweza kuokoa muda na kukuwezesha kupata suluhisho sahihi bila usumbufu. Pia hakikisha unathibitisha bei kabla ya kuanza ukarabati ili uwe na picha wazi ya gharama zitakazohusika. Mwishowe, baada ya kukamilisha mchakato huu, utakuwa na kebuli mpya ya Dyson 01 inayofanya kazi vizuri na umepunguza gharama za ukarabati kwa kufanya mwenyewe. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.